Anasema kwamba katikati ya lile kaburi kulikuwa kumevingirishwa jiwe kubwa ambao walikuwa hawaliwezi, si ndio? Lakini wao bado waliondoka kwenda huko kwamba tuende huko tukamwone Bwana wetu. Maana tunaposoma Biblia kwamba yeye Yusufu baada ya huyu Yesu kufa alienda kuomba mwili ule wa Yesu, akaenda kuzika kwenye kaburi ambalo alikuwa ameliandaa, si ndio? Lakini alipokuwa anazika hawa ndugu zetu akina Mariamu na Magdalena, sio kwamba hawakujua, nao walikuwepo wakaona anapomzika na kuliweka lile jiwe. Maana anasema kwamba Biblia inasema kwamba Yusufu baada ya kumaliza, anasema alivingirisha lile jiwe kubwa ambalo lilikuwa pembezoni, aliliviringisha akaenda kuliviringisha juu ya kaburi, akalifunika pale, akalikalisha mahali pale. Biblia inasema lilikuwa ni jiwe zito kubwa ambalo liliweza kufunika mahali pale, si ndio? Lakini tunaona kwamba hao wanawake ambao walikuwa pamoja wanaangalia kwamba Yesu amezikwa na pale pana jiwe kubwa, lakini bado walikuwa wana imani kabisa kwamba lazima tukamwone Bwana wetu. Tunasoma Biblia kwamba walichukua hatua kwamba tukamwone Bwana wetu Yesu, wakawa wanaondoka kwenda huko, si ndio? Lakini Biblia inasema kwamba kule kulikuwa na ulinzi mkubwa. Biblia inasema kule kulikuwepo na ulinzi mkubwa sana, kwa sababu Yesu alikuwa amewaambia siku ya tatu atafufuka, si ndio? Wao kwa waliweka ulinzi mkubwa sana. Tunaposoma Biblia inasema kwamba kabla siku hizo hazijafika walimwendea Pilato wakisema kwamba sisi tunaomba utupe mamlaka tukaulinde kule, tukalilinde ile kaburi, maana tunajua kwamba wanafunzi wake watakwenda kufanya kumuiba, kwa sababu huyu mtu ni mjanja sana. Aliwahi kusema kuwaambia watu, na kama aliwaambia hivyo, ujanja huu ndio utakuwa, uongo ndio utavuma sana kuliko ule wa kwanza, si ndio? Kwamba uongo huu atakaotengeneza saa hizi utakuwa ni mkubwa sana, na watu watakapouchukua uongo itakuwa ni vibaya sana. Kwa hiyo tunakuomba utupe kibali tukailinde lile kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Naye bila kusita akasema kwamba si huko kwenu mna majeshi, mna maaskari, nendeni mkalinde mnavyoweza. Hawakusita. Biblia inasema hawakusita, waliendelea wakaenda huko wakawa wanalinda lile kaburi. Ule mstari wa pili anasema, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingisha lile jiwe akalikalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia inasema kwamba yeye malaika alishuka kutoka mbinguni akaenda kwenye lile kaburi kabla kina Mariamu hawajafika, si ndio? Alilivingirisha lile jiwe. Biblia inasema alilivingirisha lile jiwe akalitoa akaliweka pembeni, alafu akakaa juu yake ya ile jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji.